Watoto hawa wamebaki kwenye kumbukumbu ya moyo wangu, na hata nilipotoa commitment ya watoto 60 sikuwa na pesa kichwani mwangu, bali nilikuwa na imani moyoni mwangu. Kuna tofauti kati ya kuwa na pesa na kuwa na imani. Kwa hiyo wakati natoa ahadi sikuwa na pesa, bali nilikuwa na imani moyoni mwangu ya kwamba Mungu ninayemwabudu ataniwezesha na atafungua milango kuwaleta watu ili nitimize ahadi niliweza kuitoa. Kwa pamoja na kwamba nimekuwa ni mtu nikiwatafuta watu na kuwaomba, lakini pia nimekuwa nikimsihi Mungu aendelee kuwabariki na kuwatumia madaktari wa Muhimbili Taasisi ya Moyo ili wafanye operation na watoto hao watoke wakiwa salama. Kwa hiyo ninaendelea kuwashukuru sana madaktari kwa kazi kubwa nzuri ambayo wameendelea kuifanya, na hatimaye watoto wote waliofanyiwa upasuaji maendeleo yao ni mazuri, na sijapata taarifa ya mtoto yeyote akipata shida zaidi ya furaha baada ya kutoka kwenye matibabu. La pili, nimshukuru sana Diamond pamoja na timu yake yote. Wakati naenda kwenye kipindi, nilipata nafasi ya kuongea kabla ya kuanza kipindi, lakini moja ya jambo nililomwambia, mimi nina watoto wako Muhimbili na mimi nakulea, unatambatamba huko, kipiga mahesabu cheni zako hizo, nikapiga mahesabu magari unayotumia, naona kama hesabu zina balance, watoto wangu 10 pale Muhimbili. Akasema, mlezi, sio tu kama zina balance, na taenda zaidi ya kile ambacho unatamani nikufanyie. Kwa namshukuru sana msanii ambaye kwake mziki haujawa tu sehemu ya burudani, mziki kwake haujawa tu sehemu ya inspiration, mziki kwake haujawa tu sehemu ya ajira, bali mziki kwake umekuwa sehemu ya kurejesha maisha ya watoto ambao hakika wangepotea kama asingesimama pamoja na mimi. Na najua hii ni moja ya salamu kwa kila Mtanzania ya kwamba anayo nafasi ya kufanya jambo regardless ya expectation ya return kwa yule unayemfanyia. Watoto hawa hata hatuwafahamu na wala huhitaji kuwafahamu ili utende jambo jema, bali unahitaji moyo wa kiungu ndani yako, upendo na kutamani jambo jema litokee kwa mwenzako kama ambavyo we mwenyewe unatamani mambo yako yaende vizuri. Lakini washukuru pia crew yake yote ya kipindi Block ngapi mnaita ile? Block 89. Hakika tumekaa na namna walivyolipokea na kulihendo kwenye kile kipindi. Na mimi nilipata tabu sana kuongea kabla ya maswali mengine, kwa sababu ilikuwa kila tukitaka kuhama nashindwa. Kwa nini nashindwa? Kwa sababu najaribu kupata imagination ya mama ambaye ametoka Manyara, ametoka Simiyu, ametoka Songea, Rukwa, amekuja Dar es Salaam kwa mchango wa nauli. Nyinyi mmeshikia mle ndani, kuna wengine wamechangiwa na kanisa kupata nauli, kuna wengine wamekuja hapa kwa kukopa. Alafu mama huyu hawezi kufanya kazi kwa sababu mtoto akiumwa mama naye anaugua. Mama hawezi kulala akamwacha mtoto yuko macho. Ndio maana wimbo ule wa Christian Bella ulipata nguvu sana, kwa sababu nafasi ya mama, hata hiyo elimu aliyoisomea hakuna chuo chochote duniani kinaweza kutoa. Kama ni upendo, hakuna popote unapoweza kufundishwa, lakini naturally mama anateseka kwa mateso ya mtoto wake. Sasa kama unajaribu kuwaza mama huyu na kuwaje faraja kwake, lakini kipindi kiliendeshwa vizuri, na niwashukuru sana vijana kwa mapenzi mazuri ya kujitoa, na kwa kweli nimeweka alama si tu kwa mkoa huu, hata kwenye moyo wangu siwezi kuwasahau, na wala ile tarehe moja haiwezi kusahaulika kwa sababu imekuwa ni ya tofauti.
Kwa jumla ya ahadi, Diamond mwenyewe anagharimikia watoto 10 ambao tayari manake mwezi wa 12 ile idadi yangu naitimiza. Ahadi ya watoto 60 watakuwa wamekamilika watoto wote 60. Lakini Profesa Janabi tunakuja na bonus. Watoto 60 ambao tunawakamilisha mwezi wa 12. Kupitia hicho kipindi wadau walijitokeza kama alivyosema Diamond hapa Star Times, ambao tayari wako hapa na wamekuja na cheki yao. Watu wa DSTV, Aili Hoya naye kachangia watoto wawili, Mbosso naye alichangia watoto, Mbosso alikuwa wawili, Mbosso watoto wawili, Rayvanny pia alichangia mtoto mmoja, Queen Darleen. Kwa hiyo watu walizidi kuitika na kujitoa. Jux naye alichangia watoto wawili. Kwa kweli sijui mbeleko gani ya ninaoweza kuwabebea kwa furaha mlionipa. Lakini zaidi waliopiga simu kutoka Uingereza, Sweden, Marekani, Kaliua, Urambo, Magu, Zanzibar. Yani nilipata faraja kubwa sana ya kuona Watanzania wamelipokea kwa mtazamo chanya na kuwa tayari kuwashika mkono Watanzania wenzao. Na ndio maana tukatoka kwenye idadi ya watoto 10 kupitia Block 89 chini ya Wasafi TV, Wasafi FM na rais wao Diamond Platnumz, tukaenda kwa watoto 40. Kwa hiyo Profesa Janabi tunakupa bonus ya watoto wengine 30. Kwa hiyo natoka kwenye idadi ya watoto 60.
Niwashukuru wasanii, niwashukuru wadau tofauti tofauti, watu mbalimbali ambao wameungana nasi katika siku ya leo kuja hapa na sisi kusema tuchangie jambo kidogo katika watoto wetu wadogo zetu. Shukuru zangu Star Times wako hapa, shukuru watu tofauti tofauti ambao walipiga simu, wasanii kama nilivyosema mwanzo, wadau mbalimbali kupitia kipindi cha Block 89 tumepata bahati ya kuona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pale, tukaelezea uzito wa hili jambo na kuona kama sisi wasanii au sisi wana entertainment, sisi mashabiki zetu na watu wanaotusupport sisi ni hawa hawa. Sasa tunafanyaje na sisi pia kuona kwamba na kwao tunakuwa ni msaada, sio kuwapigia nyimbo, sio kuwaimbia, sio kucheza kwenye stage, lakini mwisho wa siku hawa sisi ndio ndugu zetu, ndio familia zetu. Tunawezaje kutumia influence tulizokuwa nazo kuweza kuwasaidia? Shukuru Mwenyezi Mungu kupitia kipindi cha Block 89 pale tukaelezea na wadau tofauti tofauti wakaanza kupiga simu. Kakaangu Baraka Shelukindo pia alipiga na watu tofauti tofauti kuonesha wameguswa na hili jambo. Na leo tumekuja hapa kukabidhi kidogo ambacho tumejaliwa. Labda tu nitoe wito kwa watu tofauti tofauti waliokuwa majumbani ambao pengine nao wana uwezo. Ukikutana na watoto ukiwatazama kiukweli kabisa unavuta picha kama je ndio angekuwa mtoto wako wewe ingekuwaje? Na mimi naamini siku zote kutoa sio kuwa na pesa, sio kuwa eti nacho kikubwa, ila ule moyo tu wa kusema bwana mimi nitatoa. Kama vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema bwana mimi nitakutana na wadau tofauti tofauti kuambia jamani kuna jambo hili tusaidizane. Na mimi nilipata bahati nikachangia changu kidogo, nikawaambia na watu wengine jamani tusaidizane katika hili. Kwa na nyinyi mliokuwa majumbani tusaidiane kwa pamoja kuisaidia serikali yetu. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alichofanya ameweka uwepesi katika hili swala kwa sababu gharama zake kwa hadisia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kubwa sana. Lakini akasema kwa mtu anataka kuchangia yeye anaweza kuchangia kiasi chochote alichokuwa nacho. Na hii ndio maana sahihi ya kusema sio tunakaa nyumbani vijiweni na kuanza kulaumu serikali haifanyi hivi na hivi. Serikali inafanya, lakini sisi pia tunafanya kitu gani? Usio umekaa chumbani umelala alafu unasema serikali kutafutia kazi. Sasa umekaa chumbani kazi itakutafutiaje? Mtu umepata ka uwezo kidogo unaweza kupata shilingi 100, shilingi 200. Kwa nini usitoe kidogo na ukamsaidia mwenzako, unasubiri mpaka rais atoke huko mkoa, haiwezekani. Kwa sisi lazima tuwe mfano wa kwanza na sisi tufanye.
Mwezi wa sita, Mheshimiwa Makonda, Alitoa ahadi ya kusaidia watoto 60 kuanzia mwezi wa Julai mpaka mwezi wa Disemba. Kwa hiyo hii hapa leo ni safari yake ya tano akija hapa kwa kipindi cha mwezi wa 7 mpaka mwezi huu wa 11. Na kila alipokuwa anakuja, alikuwa anakuja na wadau wa afya, rafiki zake, wafanya biashara, kuja kutoa mchango wa milioni 20 ili kufanyia watoto 10 operation. Mheshimiwa, kama tulivyokuonesha safari iliyopita, tulikukabidhi listi ya wale watoto 30 wa kwanza tuliowafanyia, na baadaye wiki hii tutakukabidhi wale watoto wengine 10 kwa sababu watoto 40 wote wameshafanyiwa, na wengi wao nafikiri ni watoto 10 tu uliwaona bado wako humu ndani, wengi wamesharudi majumbani kwao au mikoani kuendelea na shughuli zao. Tatizo la moyo tulilielezea kule mwisho la watoto. Kulirahisisha tu, katika kila watoto 100 wanaozaliwa kuna mtoto mmoja ana tatizo la moyo. Sasa Tanzania, ukichukulia takwimu za mwaka 2018, walizaliwa watoto milioni 2. Takwimu zinaonyesha ambazo haziko rasmi, huko mikoani na Dar es Salaam kuna watoto 13,000 ambao wana tatizo la moyo linahitaji upasuaji. Kwenye listi yetu sasa hivi inaosubiri wagonjwa kupasuliwa watoto, tuna watoto 512. Hukuweza kuwaona wote 512 hapa kwa sababu ya nafasi, lakini kama ulivyoona, kila tunapowatoa tunaingiza bechi nyingine. Sasa hivi nafikiri hapa ndani umeona kuna watoto karibu 27 ambao na umeona sasa hivi operation inaendelea.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa.
Inshallah.
Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuwaunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka mitatu ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.